Baada ya video ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Zuchu unaokwenda kwa jina la Mtasubiri kukaa kwenye trending tab ya YouTube kwa Tanzania ikiwa namba 1 kwa zaidi ya wiki mbili sasa, video hiyo hatimaye imeondolewa katika trending namba 1 kwenye upande wa music, lakini pia hata kwenye jumla ya trending videos ambazo zinapatikana kwenye platform ya YouTube kwa upande wa Tanzania. Na nafasi hiyo imechukuliwa na Harmonize kupitia wimbo wake wa Mdomo ambao amemshirikisha Ibraah. Video ya Mdomo ya Harmonize ambayo inapatikana kwenye album ya High School ni video ambayo imetoka siku mbili, yani ina zaidi ya masaa 48 mpaka sasa na ina zaidi ya views milioni 2,300,000. Video hii bana imekuwa imezua maneno mengi sana. Hii ni baada ya video hiyo kurekodi idadi kubwa ya watazamaji ikiwa ni sekunde chache tu toka kuachiwa kwake. Video hii iliachiwa ndani ya sekunde 30, ilikuwa tayari imeshafikisha views milioni 1,300,000. Maswali yakawa mengi sana. Harmonize amevunja rekodi ya dunia kwa kuwa msanii wa kwanza kupata views wengi ndani ya sekunde kadhaa, rekodi ambayo inashikiliwa na moja kati ya kundi kubwa sana la muziki ulimwenguni linalofahamika kwa jina la BTS. So Harmonize amevunja hiyo rekodi na kuweka rekodi yake mpya kwa kuwa msanii ambaye amepata views wengi zaidi ndani ya muda mchache kwenye platform ya YouTube. Na maneno akawa mengi, wakasema kwamba amenunua views. Yes, kila mtu akawa anazungumza hivyo. Ilikuwa ni topic moja kubwa sana na mpaka sasa imebaki kuwa topic katika mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuweka rekodi hiyo. Sasa Harmonize ameweza kuwaonesha watu kwamba bana, msinichukulie tu kwamba mimi nanunua hizi views bana, mimi nafanya kazi na kazi siku zote huwa inaonekana. Kama ambavyo nafahamu wenyewe nakwambia kwamba ikiwa utanunua views basi hata kuingia trending huwa ni changamoto, lakini video hiyo since imetoka imeingia trending kwa haraka sana na mpaka sasa iko trending namba 1 kwenye upande mzima wa music, lakini pia hata kwenye jumla ya trending videos ambazo zinapatikana kwenye platform ya YouTube, na amefanikiwa kumshusha Diamond Platnumz ambaye amekaa pale kwenye trending tab kwa zaidi ya wiki mbili sasa. So nilitaka nikujuze hilo tu wewe mfuatiliaji wa Rick Media kwamba usikae ukadhani labda video ya Harmonize iko nyuma nyuma, iko trending kwa sasa namba 1 na ameweza kumtoa Diamond Platnumz ambaye ameshikilia kijiti cha kuwa trending namba 1 kwa zaidi ya wiki mbili sasa since achie EP yake inayokwenda kwa jina la 4, huku ngoma kibao zikiwa zimeingia trending katika nchi mbalimbali. This is E Trending ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.
Nishapiga hodi kwa waganga, kwa kujisina nikazaliwa kodi. Yeah. Wo, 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 wo. Yani tuimbe wote twende, matatizo yatakwisha. Yeah, matatizo. Kama unaamini matatizo yataisha, simama. Basi simama. Kama unaamini yatakwisha, simama. Tuimbe wote. Matatizo yatakwisha lini? Matatizo kila siku mimi ho, matatizo yatakwisha lini? Yeah, yapo likizo. Kama unaamini matatizo yatakwisha, sema yeah. Nasema hakuna Mungu kama wewe Baba. Ni wao waweze wana nini? Na sisi tushindwe tuna nini? Tushachoka siku zote kuwa wa chini, wengine wanakula vipupwe maofisini. Mulosema ulewi ulewi, mulosema hapewi hapewi, mbo twende mwaka huu ni wangu kutimiza ndoto zangu. Nasema mwaka huu ni wow, kwa baraka za Mungu wangu. Dear Lord, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Mama zangu pamoja na wadogo zangu, nataka niwaambie story nzuri sana. Nataka niwahadisie story. Mpo tayari kusikiliza? Wangapi wananiahidi kwamba nitakayowaambia mtayafanyia kazi? Mtafanyia kazi kweli? Sikia niwaambie. Let me tell you my story. Nilizaliwa Mtwara, Tanzania, huko kijijini Chitongoli, hapa mjini ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zika. My daddy, I'm sorry. Swala tano. Sikia. I started my hustle when I was 19. My life like a movie was always in the scene. I said I couldn't make it, but I kept grinding. I used to play, bless my whoa, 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 whoa. Now I make my paper, and I bless my family. Pole walonicheka, nicheka. Enzi navaga, tuimbe wote. Sijasikia, sijasikia. Usikate tamaa. Sijasikia bado. Whoa, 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 whoa. Yeah, yeah, yeah. Whoa, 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 whoa. Kama unaniahidi hautokata tamaa, weka mikono yako miwili hivi nione. Abu kushoto, kulia, kushoto. Imba na mimi, imba. Never, never, never. Tuimbe wote. Tuimbe wote. Sijasikia, imba tena. Imba tena. Never give up. Usikate tamaa. Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Yeah, yeah. Naendelea na story. Remember mama told me, my boy, binadamu hawana watakuchekeaga usoni, ukiwapa kisogo na kusema usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, jifanye ukumbuki uyaoni. Ndio maandiko yanavyosema, nilimtanguliza Mungu kwa swali,